Personal social media handles, Tamara Patience, Tamara the H on all platforms. Kama kawaida niko na Bazula ameamua kutupigia luku hapa.
Ah, haitu bana. Hii haitu. Ni vazi tu la kuikaribisha Ijumaa.
Umetuamulia. Ala.
Kesho ni Ijumaa, kwa hiyo tunaikaribisha karibisha, tunafanya maandalizi. Ya, kama walivyokuwa ndugu zetu wa Sabato kwenye kuikaribisha Jumamosi. Ijumaa ikifika mida fulani jioni, wao huwa hawafanyi kazi yoyote. Kwa hiyo na sisi tunajaribu kuikaribisha Ijumaa. Mimi naitwa Muna Shwai na napatikana kama hivyo Muna Shwai Facebook, Muna.Shwai TikTok, Shwai_TZ katika ukurasa wa Instagram. Yeah.
Most definitely, most definitely. And to our viewers, karibuni sana, feel at home. Yani, just we bambika na sisi, si ndio? Most definitely, the comment section is always open. Feel free to interact with us as well as give us your opinion and comments regarding the topics that we're discussing. And also, if you want to discuss something else, or if you want us to discuss something else, be sure to hit us on the comment section. Of course, if you want to join us still, be sure to tell us on the comment section below or hit us up even in our DMs. And most definitely, we are looking forward to having a great time with you right here on the Chill Zone. Now, today, of course, we are in November, Kwanzaa. And November is such a beautiful month.
Very right. Very right.
Wajua, it's a very beautiful month.
Very right.
Of course, we're excited, some of us, because it's our birthday month. Yeah, and we love books, Muna.
Inakuwa tarehe ngapi?
And we love books, 21st.
21st, eh?
Yes. And we love books, Muna.
Mwishoni kabisa pale ndio.
And we love books, Muna.
Umerudia mara tatu hii kitu. Inakuwaje?
And we love I'm just trying to emphasize that I love books.
All right. Okay.
Yeah, most definitely.
You love books, eh?
Yeah, I love books.
Okay.
And of course, pia ni season ya watu wanaitwa summer bunnies, eh? Summer bunnies are, saizi ni our lovers from abroad are coming to spend the holiday season with us because they have to visit home.
Okay. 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 You are lovers from abroad.
Our lovers generally from abroad.
All right.
Mimi sina.
All right.
Niko nayo kweli? I doubt. But anyway, they are coming from abroad to come, of course, and spend money with us, the money they've been working hard for all this time, huko majuu and all that.
Ndio.
Ni tumeingia season ya sherehe officially. You started seeing Christmas, nini za Christmas zishaanza ku advertisiwa. Hata ngoma za Christmas zishaanza kuchezwa huko nje.
Sawa.
Ngoma za Feliz Navidad,
Vimilio fulani vya pilau pilau.
Ai, vile inafaa. Lakini siku zote wameharibia pilau.
Ah.
Unajua wakati kitambo pilau was very special because it was for special occasion.
Yeah. It was special. It was special.
Unajua?
Siku hizi ukienda tu kwa mama ntilie, mama pika huko mtaani kwenye kibandao unakutana nayo, ukienda kwenye hoteli unakutana na pilau, sawa. Bana sawa, lakini sawa.
Ni life tu.
Tunaishi nalo.
Ni life, ni life. Most definitely. And of course pia tuko season ya sherehe, mpwito mpwito all the way. Kama kawaida every single year we have to joke about the fact that it's that season. Kwanza saizi venye kuna nyesha nyesha hivi. Unaweza toka kwa haona ngapi? 30 bob yako.
Tatu.
Utoke uende, ushibe, ulewe, ufurahie na marafiki, urudi kwa nyumba na 30 bob yako ikiwa bado ipo ipo.
Ipo pale. Hii inakuwaje? Hii inakuwaje?
Ina happen tu. Hatujui venye ina happen lakini huwa ina happen. Kazi tuone tu ni kwa status mnasema, Zanzibar, nini, nini, nini. Ndio ulitoka wapi hapa tukiwa na wewe ukiwa na ngapi? 30 bob yako.
30 bob.
Na utarudi na hiyo 30 bob yako.
30 bob.
Hujaongeza chochote ila you lived life to the fullest.
Na umeishi, na umeishi.
Nakwambia kushinda hata ule mwenye ana pesa. Is that season. It is that season.
Utanipa madini haya kwa sababu ndio vitu ambavyo inatakiwa tujifunze hivi. Sio mseleleko, lakini kuna namna ambavyo inatakiwa tujue kodi hizo ni kodi hizo. Hizo ni kodi.
Ah man, vile inafaa, vile inafaa. Once again, it's also that season where people travel a lot. Watu wanasafiri sana. So to guys out there, we are urging you, number one, as you party, as you sereka, as you travel, please be careful.
Yeah, sure.
Do not drink and drive. Of course, number one, drive carefully, be mindful of other pedestrians. And as usual, if you're indulging in alcohol, tunasema nini? Do not drink and drive. And alcohol is not for sale to persons under the age of 18.
And of 18, yeah, sure.
Kwa hivyo mwangalie pia watoto wenyu wasianze kunywa kunywa pombe huku nje in the name of festive season.
Yeah.
And Muna Shwai, najua mimi ni mtu wa November na kujua wewe ni mtu wa December.
Yeah, mimi mtu wa December by the way, December.
Mtu wa December. Do you always like feel excited to celebrate Birthday yako, even though like unafanyanga nini haswa?
Ah, by the way, mara nyingi of course kitu ni kitu kizuri, lakini mara nyingi mimi inanitokeaga sana kwenye naweza nikapitisha siku nyingi labda hata siswali kwa mfano, kwa bahati mbaya, lakini ikifika siku ya birthday yangu lazima niswali, na napendaga kuamka usiku pia, yaani ikifika ile tarehe 27 usiku naamka na sali pale, naomba Mungu.
No. Saa 6 on the dot.
Waislamu wanaitaga tahajjud prayer, yaani unaswali ile sala ya usiku, usiku manane.
Naam.
Kwa hiyo unaamka pale usiku wako, unapiga mkeka, unamwomba Mungu, unashukuru pia by the way. Ndio safi. Lakini speaking of celebrate, mimi bana sikumbuki kweli celebrate lini. Yeah, for real, ila waga na enjoy kwa sababu najua ni siku ambayo nimeongeza mwaka kuishi. Yeah, though inakuwaga ni siku ya uchungu pia kwa sababu ukijiangalia 30, ukiangalia hamna kitu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inakuwa tamu lakini inakuwa na uchungu wake.
Yeah.
Yeah, of course, ila ni siku nzuri sana. Yeah.
Ah, unajibu hata nilikuwa nikuulize story za pressures, like if you don't get pressure anytime like una turn a year older. Yeah. But anyway, on my side, sijaiona ikiwa a big deal. The big deal is actually turning a year older, unajua, kwa sababu not everyone gets to see the next day. So if you see a new year, that is something like really beautiful.
Yeah. Sure.
Same to you. I also pray at night, even before I turn. Unaget, kwanza hiyo siku, if on the other days I naombanga tu hivyo, that day I have to go down on my knees.
Yeah. Nzuri sana.
And I'm just like, Father Lord, we have seen another year.
Ndio.
Thank you. Tumefika like another year. Of course, grateful for what has happened in previous year and all that. And then I start asking for what I want next year. Like zile blessings nataka, the milestones I want to get to and stuff like that. Now, obviously, unajua Mwenyezi Mungu anasikia, 100%.
Yeah, sure.
And as usual, I keep on telling you guys out there, when you're praying, pray against premature death, 100%. Mungu akujalie maisha marefu, maisha mema.
Yeah.
But then again, kuna kuanga na hiyo pressure sasa, una get. I'm turning a year older and I'm turning a year older. Ukijiangalia hivi mwenyewe, unaona like unaanza stress.
Yeah.
Like zile stress za, I should have reached a certain place, napaswa kuwa na pesa kiwango hii, napaswa kuwa na maendeleo kiwango hii kwa maisha and all that. But I remember last year, this is a short story. Last year, I was talking to, it was last year or last year but one, I was talking to one of my aunts, And she told me, she just randomly called me. Randomly called me, of course, after M-Pesa me during my birthday, yeah? So, ati, yeah, vitabu napenda vitabu na pesa.
Ushatuambia unapenda vitabu wewe. Unapenda vitabu
Sasa, so,
Aha. Imeongezeka nyingine. Vitabu na pesa jamani.
vitabu na socks.
Ehe. Na socks.
Naam.
Yeah, by the way, socks ushakusema, Vitabu, pesa na socks.
Yeah, so, naam. So, she called me, and she was like, hi, happy birthday, blah, blah, what are you doing for your birthday?
Ndio.
And I was like, I'm not in the mood of celebrating. So I'm just going to take myself out somewhere. Just a solo date, probably eat, appreciate myself, and then that's it. And guys, what my aunt told me was that, okay, that's actually really beautiful, but take a book and write down each and everything that you have achieved this past year. And then you appreciate yourself for that. Akaniambia after every 6 months, always do that. Don't even wait for your birthday. And when I sat down, I was like, really my stress. That time I was turning 25. Not 25, I was turning 25 or 24. It was actually last year, so I was turning 25. So nimekaa hivi chini najiuliza, msichana umeturn 25. You're not even driving. You know the unnecessary pressures zenye tunajiwekeanga.
Ehe.
I'm like, yeah, you love cars, but you're not even driving. You're not having like your own complex, unaget, like building and all that.
Yeah.
Yani nilikuwa nimejikashifu sana. And then once I talked to my aunt, alafu I sat down nikaanza kuandika what I've done, eh? And I was like, bro, I think I've actually done good. I was just like writing and I'm like, yeah, I worked for a very big media house. I have done this. I've actually started my own business. And I get, despite how small it is.
And then zile milestones zingine ndogo ndogo, I actually made my nails how many times this year.
Yeah.
And I said, I was like, so why am I beating myself up? Even though some things did not work out, at the end of the day, you did something.
Yeah.
Whoever you are yesterday is not the same person you are today. Like, kuna ile growth bit.
Yeah. Yeah.
So after that, after every 6 months, ni kuji-appreciate.
Unaandika chini.
Ni kuji-appreciate.
Mfumo mzuri sana, sio tu katika masuala ya maendeleo na vitu kama hizo.
No.
Kuna kwangu mmoja mimi alisha kuniambia kwambia siku ikipita, siku nzima ikipita, tenga dakika alisema 10 kama sio 15. Ukae chini uanze tu kuwaza kwamba yale uliyofanya kwa siku, ili kesho yako isifanane na jana. You see?
No.
Yaani kesho yako isifanane na leo.
Nah, yes.
Yeah, kwa hiyo anakuambia kaa chini, waza, fikiria and then fanya mambo yako. Lakini all in all, sisi tunapaswa kupambana, kuhangaika, kujiappreciate wenyewe, lakini vile vile kujua na kujifunza mengine mapya ambayo yanakuwa yanazalika siku hadi siku. Kwa hiyo mfumo ambao alikupa anti ni kodi nzuri, kodi nzuri ambazo inatakiwa pia kodi hizi kama ulivyosema, mtangazaji anakuwa mtazamaji ndio anakuwa anazisikiliza, plus ndugu jamaa na marafiki wanapokuwa wanazisikia kodi hizi wanajifunza kitu.
No.
Kwa hiyo kujichuja wenyewe wanakwambia kujitafakari na kuchukua hatua ni kitu muhimu zaidi. Unaweza ukajikaa ukatafakari ukasema da, no, haiwezekani, miaka 30 sina baiskeli, sina nini, afu ukachukulia tu poa. Pale unakuwa umetafakari lakini hujachukua hatua.
Yeah.
Wanakwambia inatakiwa utafakari alafu unachukua hatua. Kwa hiyo hatua unayochukua ni yale maamuzi magumu sasa.
Most definitely.
Wenyewe wanakwambia ndoto ni ile inayokusumbua kila siku, unafikiria, oh, bwana mimi naishije hivi? Mimi naishije? Sio ile ndoto ambayo unafikiria kwamba yani unaota umefanikiwa.
100%.
Ile sio ndoto. Ndoto inayokunyima usingizi ndio ndoto. Kwa hiyo that's all. Yeah.
100%, man. Unajua umeongea juu ya ndoto nikaimagine venye pia leo nimeamka mikakati ya maisha ikiwa imejaa kichwani.
Yeah.
Najua unaelewa ni mikakati ya aina gani.
Yeah, of course.
But iko, you know that time when what you want to do just like hits you like big time. You're just like, how am I going to make this thing happen?
Yeah.
Because it has to happen, you know.
That is. Yeah.
And you're like, I wanted this to happen maybe 6 months from now, but let me work hard for it right now.
Yeah. Sure.
Inakuja na pressure zake. But anyway, aside from that, I was just remembering, before we get into our topic of the day, of course, our topic of the day, what we're going to be talking about is girlfriend versus wifely duties.
Mm.
You get? Duties za girlfriend ni gani, duties za wife ni gani?
Mm.
No, that is what we're going to be talking about right here.
Mm.
But before that, short story time. So last year nimetoka nje, nikaamua naenda kujipampa.
Uh-huh. Mm.
You know, ile kujipenda, kujishughulikia, nini nini and all that.
Mm. Yeah.
So nimetoka kwa nyumba, guys, wacha niwaambie. Nilikuwa na stress. That time I was working for someone, and I used to work remotely. Let me say that. So working remotely, si ni mimi with my laptop, but I was always with my laptop, by the way, everywhere. No, I used to love mostly to go work for restaurants, silent restaurants. Hivyo. So mi nimejitoa kwa nyumba hiyo siku, nikasema, ah, since it's my birthday, it was on my birthday. Let me even say that. I'm like, yeah, since it's my birthday, kwanza let me go. My friend had offered me a massage. Okay, nikapiga mwili pole. And after that, I go to one of the restaurants to go and work from there. Mtu wenyewe nimetoka kwa nyumba. So that morning, the pressures of life, by the way. So that morning, first of all, when I wake up, the first thing when I say good morning to my pops, tukaanza story. Alianza story, sasa unapanga nini na maisha yako? You know, I'm like, first of all, you've not even wished me a happy birthday. Alafu unauliza unapanga nini na maisha yako? Ushaikaa chini kwanza ukasikia nikaa dunia inapasuka. That thing stressed me. So in my head, nikajiambia, ah, huyu mzee kwa hivyo ananifukuza, anataka nitoke kwa hii nyumba, si ndio? So hiyo stress accumulation, nikatoka nikasema, let me go first of all for the massage yenye nilikuwa nimeofariwa, si ndio?
Mm.
I went in, guys, namaanisha massage ya ukweli, si hizi vitu zenye zinafanyikanga huko nje. So mimi huyo mdem nikaenda kwa beshte yangu nini. So nimefika hapo kwa beshte yangu, stories zikaanza ni stories za surviving out here on your own.
Mm.
And at that point I was super, yani nilikuwa muoga.
I was super scared. One, wewe umezoea kulelewa kaa kimayai, unaona?
Sure. Sure.
And then right now you wake up in the morning, the first thing mzae anakuuliza ni unapanga nini na maisha yako, you know? And he didn't ask it in like a friendly way, you know? Ati sasa unapanga nini na maisha yako? And I was just there stressed. So anyway, tukapiga mastori na au mademi, and he went for my massage and all that, but I was still stressed. So after that, I decided nikatoka. I was going to go to a place, if you're in Rongai, Bitters Coffee House. Yeah. So, okay, yeah. So, nikasema, wacha niingie hapa. Chicken Inn, nifanye nini? It's my birthday, nikulie hapo, alafu nitaenda kahawa baadaye. Niendelee na kazi. So mimi sasa nimeenda nimejikalisha mahali. And I'm like, so I go to a corner place. So nimeenda a corner place, nimekaa hapo, then I started working. So I'm working, I was scripting. So I'm scripting there, I'm scripting, I'm scripting, I'm scripting, I'm scripting. I went, got food, nikakuja nikakaa hapo, of course, with my drink. You know what my drink is. Nikakaa hapo with my drink, food, nini, nini, and all that. Just working, working, working. Then the weirdest thing happened. Unajua, kuna jamaa fulani tulikuwa tumekosana naye. You know, like ile kukosana sikuongeleshi.
Alikuwa rafiki yako?
Eh?
Alikuwa rafiki yako?
Yeye alikuwa rafiki yangu, si mpenzi, rafiki, you know.
Rafiki,
But those close, like those close men, ile yenye tuko so close mpaka if you are dating someone and you don't tell me, I feel bad.
Yeah.
So nimekaa hapo nikipenduka hivi nyuma, naona bazua mpita. Kwanza naona dem mwingine hapo painting, like a very fine lady, yeah, walking in. And then walking in, this dude anatembea ndani kama amemshika kiuno.
Yule mwamba.
Amemshika kiuno. And they went direct to order. Wacha nikwambie, nilikaa hivi kwa meza mnashwai. Nikiimagine stress ya asubuhi, stress ya kazi, stress ya hiyo swali ya unapanga nini na maisha, and then ile stress ya baby girl, you're turning 25, what do you have to your name apart from your birth certificate and your ID? You know. Mimi huyo nilianza kuona hivi nyota, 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 usikii nilizima.
Ulizima.
I legit collapsed, yes, I fainted. Kwa meza na mashini na kila kitu. Unaona like ile blackout, massive blackout. That's what happened. You know.
Na alikuwa rafiki tu.
Like, yeah, it was just a friend, eh? Because I know your friend, tumekosana, why are you not talking to me, number one? And then stress is life, and then my pressure. Hey, boss. I just sat there. But anyway, the one lesson I learned, of course, is that take it easy. Take it slow. Juu nilikaa hapo nikajiambia unaona ile, even once you wake up and then you're like, ningeenda nikiendanga, kwa sababu ya unnecessary stresses na pressures.
Yeah, sure.
So I'm like, guy, kula life pole pole.
Taratibu.
Wacha ikuje tu venye inakam.
Taratibu.
Yeah, but that doesn't stop you from shamelessly and mercilessly looking for dough and a way to make it out here, si ndio?
Yeah, sure. Sure. Unajua nyewe wanawake nyewe kidogo mko tofauti na sisi.
Uh-huh.
Nyewe vitu vyenu vinakuwa serious sana. Kuna siku moja unipa story hapa, kuna boy katemana naye kwa sababu tu ya keki.
Mm-hmm.
Sasa leo ni story nyingine mpaka unazimia mtu wa kike kwa sababu ya stress ya mshua, akakuuliza unafanyaje kwenye maisha yako.
Oh yes, oh my God. Hey.
Sijui, you know, hilo neno la mwisho uliongea ni neno kubwa sana.
No.
You have to take easy other things, kwa sababu kuna baadhi ya vitu vingine wewe huwezi kuvibadilisha kwa sababu ndo hivyo vimetokea.
Mm. Fine. Mm.
You know, sometimes sisi tunakuwa tuna, unajua mimi nakupongeza by the way kuwa na akili za mafanikio ukiwa na umri huo plus ukiwa katika mfumo huu ambao tuko nao.
No.
Unajua kuna baadhi ya watu mifumo wametayarishiwa. Yaani kuna baadhi ya watu mifumo yao imenyoka tangu wako wadogo.
No.
Yaani amezaliwa kwenye familia yenye mfumo, anakuwa kwenye familia yenye mfumo, anakuwa anarithi vitu katika mfumo.
Mm.
Ushaelewa eh? Wako wengi na mifano ni mingi, lakini sisi ambao tumezaliwa nje ya mifumo, tuna struggle na our own, tuna fight kwa upande wetu, plus tunakuja tunaweza, Mwenyezi Mungu anakuja kutugia baraka za kutoboa kwa upande wetu bila kubebwa.
No.
Upo uwezekano wewe si mtoto wa kike, yaani upo uwezekano wa maisha ya kawaida, upo uwezekano wa kusema mimi nakaa nyumbani, nakomaa hapa, naishi hapa, nakula msosi wa mzee na mpaka nitakapoolewa nachukuliwa hapa.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ushaelewa?
Ah, uh-huh.
Wapo watu wanaishi hivyo.
Yeah, 100%.
Lakini sasa sisi ambao tunakuwa tunajiongeza na hizi akili, Wako mabro ambao saizi wako wana 30, 34, 35, 36, wako mahome tu wamechill. Yeah, of course wako mahome wamechill. Hawawazi kuhusu maisha yao, kesho inakuwaje, hawawazi kuhusu nini, wako mahome wamechill na maisha yanaendelea vizuri. So ni watu ambao hatuwezi kuwatengenezea lawama hizo, lakini wanatakiwa tu waamke, kwa sababu ni mifumo, tuko nje ya mifumo, tuko nje ya mfumo kabisa, na tuko nje ya muda.
No.
Kwa hiyo muda sio rafiki, tupambane tu fight huko nje, tupambane tu fight.
Nakwambia 100%.
That's all. Lakini all in all mimi nakucongratulate na kucongratulate kwa sababu ukiwa unapata stress wewe mwenyewe, stress ambazo mtu mwingine anaweza akazidefine tu, hizi mbona simple stress, lakini unakuja unapata stress plus mpaka unazima hivi. By the way, mtu hatari hadi unazima.
Ai, watu wangu. Yeah, naitwa maisha. Maisha, maisha, but anyway,
Watu kama nyinyi hamhitajiki stress kabisa.
na hatupendi stress. Unajua ni venye wakati mwingine mawazo inakuwa mengi.
Sure.
100%. Anyway, moving on swiftly. Siku ya leo, I want us to get directly now into our topic of the day, which is girlfriend versus wifey duties. Na hii kwako kwanza muna shwai nakuuliza kwa sababu obviously we're going to see the two different sides of it.
Yeah.
What do you think are some of the duties that a girlfriend anapaswa kuwa nazo kwako wewe kama a boyfriend or when you are together in that relationship? And then what are some of the duties that you feel are supposed to be a wife's duties and not a girlfriend's duties for relationship?
Yani unajua kwamba kitu kimoja, Tamara, wenyewe wanakwambia hata wewe mpaka unaenda kukila chakula, hata kama ni chakula ukipendacho, lazima kuna namna kikuvutie. Kwa mfano unapenda wali, sawa, lakini unakutana na wali umepikwa hovyo, ushaelewa, huwezi kula.
No.
Lakini wewe your favorite food maybe ni wali. Okay, for example my favorite food is wali samaki, sawa. Sasa wali samaki nitakao kula mimi ni wali samaki safi, sio wali samaki wa hovyo. Yani mtu kaupika pika tu wali mradi wali madida, wali haujaiva, wali unatafunika, unajua kila wali unakula kama unakula popcorn. Sasa watu hapa hamna kitu. Plus samaki ambaye amerostiwa, unaona ya sahihi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata chakula kinavutia pale endapo machoni mwako kinakupendeza, plus kina taste nzuri. Sasa kwa girlfriend, sio kwa maana ya kwamba tuwaonje au tu, no, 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 I don't mean that. But what I mean here is, maana mtu asije akawa chakula hapa ndio kumtaja girlfriend, no.
No.
Sina maana hivyo. Ninachomaanisha kikubwa hapa ni kwamba girlfriend kama anajiandaa kuja kuwa wife, lazima atengeneze mazingira ya kujizoesha ile tabia njema kwa upande wa huyu mtu ambaye aenda kumwoa. Sio tu tabia njema, bali vile vitu ambavyo anavipenda. Inawezekana mimi nikawa napenda kitu ambacho maybe Abdallah hapendi. Ushaelewa? Inawezekana mimi napenda mwanamke wangu avae vikaptula vifupi kwa mfano. Sasa kumbe Abdallah anapenda mwanamke wake avae majuba. Point ninayotaka niiseme ni kwamba msichana ambaye ni girlfriend wangu na msichana ambaye ni mwanamke wangu, huyu atakuwa amepitia kipindi hapa mpaka kuja kwa mwanamke wangu, I mean wife. Sasa huyu mwanamke ambaye anakuwa kama girlfriend, inatakiwa atumie nguvu kubwa, yaani yeye atumie nguvu kubwa kuniaminisha mimi kwamba anafaa kuwa mwanamke wangu, anafaa kuwa wife.
Sasa hizo nguvu.
Sasa hizo nguvu ndo nakuja sasa. Hizo nguvu, moja kati ya tabia ambazo kwa mfano kwa upande wangu mimi, moja kati ya tabia ambayo mwanamke wangu inatakiwa awe nayo, kwanza sio tu tabia, yani hii tabia inatakiwa iwe tabia nzuri moja kwa moja, yani inatakiwa awe automatic ana tabia nzuri. Kama hana basi ajitengenezee kuwa na mazingira mazuri, awe na tabia nzuri.
Naam.
Katika upande wa duties, shughuli ambazo inatakiwa nionyeshe mimi kwamba I have to show him like this, like this, like this. Inatakiwa nionyeshe kwanza ana ni mtu wa Mungu. Yaani hasa hapo kama ni kuswali basi nimuone na swali. Kama ni kutoa kusaidia nimuone mtu wa kusaidia. Ushaelewa eh? Kwa hiyo kuna kazi au kuna mazingira yanatakiwa mimi anionyeshe ambayo moja kwa moja mimi binafsi nitashawishika awe yani wife.
Wife.
Awe in short, so anaweza hata saa swali asinini, lakini awe ni mwanamke mwenye hofu na Mungu. Kwa upande wangu jambo la kwanza kwanza ni hilo, yani inatakiwa awe na hofu na Mungu. Ukimwambia masuala ya Mungu anashtuka na anaogopa. Lakini mtu ukimwambia anaweza akakudanganya hapo na akaanza haki ya Mungu.
Yaani huyo bwana huyo. Hapana.
100%.
Yeah, kwa hiyo hofu ya Mungu kabisa.
Okay, now hiyo ni the character side of things, unaona. Kuna wale watu huku nje wanasemanga, for example,
Ehe.
if you're my boyfriend, siwezi kufulia nguo, siwezi ku, unaona, kuna vitu zenye siwezi kufanyia, unaona.
Vitu vidogo vidogo hivyo. Ehe.
Lakini ni vitu zenye kwanza unasemanga, "I'm not your wife, your wife will do that to you, but I'm not your wife."
Yeah.
Kwa sababu angalia kama madem huku nje. I remember, sad story, but my friend was telling it in a funny way, so let me just share. So a friend of mine, you know those friends, wale mabeshte unakuanga nao, wale wenye wanakaa yani very focused, very serious in life, if you know what I get, like wale mabeshte unaonanga huyu ni yule mtu lazima kwanza ajijenge, aoleke, ndio apate mtoto.
Eh. Sawa sawa. Sawa sawa.
So this friend of ours, amekuja leo akasema, "Ah, T, ni aje, poa, vile vile, we need to talk." So mi naenda, baby girl si yako hapo analia nini, ako na ma stress, eh? Rada ni gani? Eh, man, me I'm pregnant. So me I was like, "Ah, it's okay." Unajua, because kama happen, it may happen. There's nothing you can do about it. So we are calm, nini nini and all that.
Sure.
Now before that, nikamuuliza sasa ni wa nani? Akaniambia na ule boy wake, nini nini, wa Bible study, anga what, nini. Anyway, I'm not judging, you get. So huyu dem mwenyewe anakuja anasema, so after amezaa, because she went to give birth somewhere else. So amekuja, kukuja mzee ameruka mtoi. Unaona? Mzee anasema mtoi si wake. Na ukiona mtoi, ukiweka hivi picha na uweke, ukimsimamisha yeye na huyu hapa, unaweza dhani kama younger version. Copyright. So that chick was seated there. Ile, of course, she's a very independent but strong woman. She's doing it. She's raising her baby alone, which is beautiful, and she's doing it. Alikaa chini akasema ile ya nikiimagine vile nilikuwa naamka asubuhi kwenda kuoshea mtu nyumba na kumwoshea vyombo. Nikiimagine vile nilikuwa nainama kufua manguo za mwanaume. Mpaka she was telling us, aki usiwai. She's aki ti usiwai. And at that point she was like, kama mtu ajiweka pete kwa hiyo kidole, eh? Usijaribu kujipatia kimbelembele. Don't do these things. And of course after that, every single time we ask, okay, so after that hata pia mimi nilijichuna masikio, mimi siwezi fulia mwanaume nguo. Ati even though you're my boyfriend, as long as you're not my husband, wacha hata engaged, as long as you are not my husband, niname chini na kufulia nguo.
Ah, sasa hii Tamara unajua mimi nishakuisikia eh? Mimi nishakuisikia na of course unachokizungumza nakielewa.
Hey.
Na niliwahi kuisikia mara kadhaa kutoka kwa tofauti, lakini pia kwako niliwahi kuisikia.
No.
Sasa kwangu mimi iko different hiyo kitu. Yeah. Yaani kama wewe ni girlfriend wangu. Sasa unaona mi at first nilikuwa na define hii kitu ya before and after.
No.
Before kuwa mwanamke wangu afu after kuwa mwanamke wangu.
No.
Nilikuwa na define hivyo. Lakini pia nimeona kuna uwanja mwingine mpana. Hapa kuna girlfriend, hapa kuna wife.
No.
Unaona eh? Uwanja
Girlfriend anaweza enda akuwe wife ama anaweza kosa kukua.
wife.
Naam.
Lakini kwenye uwanja wa hapa kuna girlfriend na hapa kuna wife, maana hizi kuna duties za girlfriend anatakiwa atimilize, hizi za wife anatakiwa atimilize.
Naam.
Sasa hapa tutakuwa tunapata jibu, tunapata kitu kingine. Nini maana ya kuwa girlfriend? Lengo letu liishie wapi? Okay, wewe ushaelewa sijui ninachotaka niseme.
Yes.
Wewe unafungua chupa ya soda. Maybe your favorite soda, Coca-Cola.
Coca-Cola.
Wewe unaifungua chupa ya Coca-Cola, alafu unataka kuinywa.
Naam.
Wewe unataka kuinywa ndio maana umeifungua.
Naam.
Sasa mimi ninapokuwa na date na wewe, lengo tuchezeane fresh. No, lengo ni kuondoka na wewe mpaka kwenye yale Sasa nataka kama unataka tuondoke mimi na wewe kwenye ile, kwani usinifulie?
Yeah, to marriage. Yeah. Ndakufulia tukishafika huko.
No, kwa sababu gani ujue?
Ndakufulia tukishafika huko.
For example, hiyo imetokea ni wanasema coincidence, inasema kwa nini?
Coincidentally.
Coincidentally. Imetokea coincidentally, yule jamaa amekuja baadaye ameblock mchongo. Kwa mfano yule jamaa angemchukua, angemuoa yule mwanamke na kila kitu, ingekuwaje?
Ingekuwa sawa.
Tusingeongea hizi vitu. Tusingeongea hii story kabisa.
Yeah.
Lakini hii story imetokea kwa sababu yule mwamba pia na inawezekana yule mwamba kuna vitu hajavipenda kwa yule mwanamke, that's why. Sasa ndo nakwambia muda wa wewe kuonyesha kweli mimi nahitaji lile kombe ni muda wa sasa. Yaani muda wa mwanafunzi kutengeneza mazingira ya kufaulu mtihani wa darasa la 8 ni ule muda ambao yuko darasa la 4. Yaani struggle kuanzia darasa la 4 Akisema mimi nikishafaulu mtihani wa darasa 8 ndo pale nitaenda kukomaa sekondari, huyo anapotea.
Yeah, vile inafaa.
Trust me, anapotea. Tamara, wewe umefika geto kwangu, for example. Umefika geto kwangu, okay, umekuta mazingira yako sawa, lakini niko na nguo chafu. Ukisema mimi sizifui hizi, ushanielewa? Sizifui hizi mimi, hiyo mpaka utakaponioa. Kuna vitu mimi nitajifunza. Trust me. Hata wale wanawake ambao wanaenda kwenye majumba ya maboyfriend zao iko tofauti. Wewe Tamara, huyu Ashura.
Naam. Naam.
Wewe ni girlfriend wangu, huyu ni girlfriend wangu. Wewe ukija nyumbani kwangu mimi unajia kile kitu ambacho umekifuata.
Naam.
Kwa mfano labda umeniambia, bana mimi nahitaji shilingi labda 30,000, nataka nije hapo kwako unipe hiyo 30,000, nataka nikafanye labda kucha, labda uniende swimming and all stuff. Mimi nikwambia njoo. Ukifika mazingira ya kwangu, kwa mfano nachukulia hii scenario watu wawili.
Naam.
Umefika nyumbani kwangu umekuta mazingira sio sawa sawa. Yaani labda nilikula jana usiku bahati mbaya, sio bahati mbaya, sio wanaume tunajijua. Nimeweka vyombo pale kwa meza, kitandani kwangu umefika umekuta kuna vyombo viwili, nguo nguo pale pale. Umefika umechukua 30 umeondoka. Alafu Ashura naye anaitaka 30, kaja. Kaja pale kafika kuta mazingira sio mazuri, kachukua vyombo kaenda kuosha kidogo kwenye sehemu ya kuosha vyombo, kaja chumbani kakuta nguo, some of them kazichukua kazikunja, amechukua nguo zake 5 6, amekupikichia pale amekuwekea kwenye kamba. Wewe unadhani huyu Muna shwai? Unadhani hapa ataondoka na nani hapa?
Ai, mwenye anapenda tu Muna.
Trust me, unajua ni kwamba kitu kimoja.
Hakuna wewe nipatie pesa za makucha, mimi niende nikatengeneze.
Yaani listen to me, sio mwenye anapenda. Wani producer anatikisa kichwa kule kaka kubali ninachokisema.
Niende nitengeneze makucha, huyo Ashura wako atutengenezee nyumba.
Sio maana yake hivyo, nikwambie kitu kimoja. Tamara, trust me, hautapungukiwa chochote.
Eh.
Listen to me.
Sijakataa.
Unaona yule mwamba yule? Yule mwamba aliyemwacha yule binti na mtoto. Kama siku atakaa kujuta, atakapokutana na maisha mengine mapya ya tofauti, atamkumbuka wewe tu. Okay, tumfanye yule mwanamke anaitwa labda Karo. Atamkumbuka Karo. Atamkumbuka Karo kwa sababu Karo unacheka nini?
Lamna.
Atamkumbuka Karo kwa sababu Karo alikuwa anamtendea mema. Atajuta. Yaani unajua kuna namna sisi wanaume pia tuna regulate.
Naam.
Kuna wakati kuna piece nilipishana nayo hivi hivi yani. Ile piece ilikuwa na mambo yake fulani hivi, so sio smart 100% because we are human beings. Hatuwezi kuwa 100% sure hivyo.
Yeah.
Right. Kuna baadhi ya vitu lazima tuwe na mapungufu navyo. Lakini yule mbali na yote alikuwa na matendo yake ambayo nini. Yule mwamba, trust me, atakuwa anamkumbuka yule binti, kuna kipindi atakuwa anajuta. Sasa mpaka kufika kwenye majuto huko, trust me, nachokwambia dadangu, hata kama hiyo habit wewe unajua hicho kitu, trust me, hicho kitu wewe trust me nimesema kama 7 hivi.
Nakutrust, tuendelee.
Wewe hicho kitu umekichukua kwa rafiki yako. Hicho kitu umejifunza baada ya tukio kutokea.
Hicho kitu nimekuwa nacho tangu utotoni.
Utotoni upi?
Tangu utotoni, tangu utotoni Muna.
Umezaliwa na utotoni gani wewe? Hichi kitu hakuna, kimekuja baada ya tukio.
Hakuna.
Sasa basi, nikwambie kitu kimoja. Wewe utaonyesha mfano bora, au wewe utamuattract mtu, utamvutia mtu kwa kuonyesha vile vitu ambavyo unavifanya. Tamara leo hii unavyosimama, hello, I'm Tamara, patient, nini, watu wanavutiwa na wewe kutokana na the way ulivyo.
No.
Ukija hapo ukaanza kutusi watu, watu watakunini?
Yeah, they'll cancel me, of course.
Yeah.
Yeah.
So point ambayo nataka niiseme ni kwamba mwanaume pia anavutiwa na mwanamke kutokana na matendo. Yaani sisi hatuvutiwi na wewe kwa sababu ya uzuri wako. Anakuambia uzuri wa mwanamke sio ni tabia.
Urembo ni tabia.
Kwa hiyo ukifika kwangu mimi ukikuta mazingira machafu, alafu kinacha tena mchafu vile vile ulivyonikuta, trust me, wewe ni mwanamke mchafu. Ndio maana wewe umeweza
Lakini wacha nikuulize. Muna.
kuvumilia kuona ule uchafu na umeondoka na ukaacha uchafu.
Let me tell you.
Lakini mwanamke msafi utasema Muna, hii ni nini?
Yeah. Ai.
Kwa mifano hii haiwezekani.
Ai.
Tainuka Tamara. Unafanya mifano kabisa. Unatoa hiki unaweka pale, unatoa hiki unaweka pale. Unamuonyesha ule mifano vizuri. Unakunja nguo, nguo zake mbili tatu, tunajua hii Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Unamfulia, either kama ni pasi unampigia pasi. Unaondoka zako. Yeye mwenyewe atasema,
Alafu ukuja next weekend ufanye the same thing. Upate amechafua nyumba, angojea
sasa sio next week. Wewe unamfundisha wapi?
punda wake akuje amtengenezee nyumba.
Yaani wewe muda mzuri wa kumfundisha mwanaume wako, muda mzuri wa kumfundisha mwanaume wako, anambia bana mimi sipendi. Tena trust me, we men tunafurahi sana kupata wanawake wanaotufundisha vitu. Angalia producer ambao anafanya huko. Ana kabisa dole hivi. Trust me, listen to me.
Mtaenda mkae na yeye huko.
No, nakwambia sasa tukae wapi? Sisi unajua nikwambia kitu kimoja. Unajua hata mwana unaona kwa mfano mimi unaona minywele yangu.
Yeah.
Ilivyokuwa mikubwa hivi. Kuna mwanamke anaweza akafika akasema, jamani, mimi sipendi.
Yes.
Listen to me, listen to me.
Okay.
Munibu, mimi napenda ukate. Yaani sasa sio mara moja hiyo. Utakuta hata mara mbili anaambia, kwa sababu mwenyewe labda sina love is my hair. Lakini sasa wakati mwingine anakuja ananiambia, Munibu, mimi napenda ukate kitu. Angalia hii style ya nywele ya kwanza. Ya pili anakuja kuniambia, ya tatu trust me nitakata. Nitakata na nitakuwa vile ambavyo yeye anataka. Kuna wanaume wengine unakuta kama Mheshimiwa Salasya ananisikia. Hatani nywele yule bwana. Lakini unakuta kuna mwanamke anakuja anamkazia.
No.
Yule bwana anaenda bungeni yuko smart na nywele. Okay, vile anavyokuwa ni smart kutokana na style yake fresh. Lakini wakati mwingine anaweza kabadilika yule kutokana na nini? Anabadilika kutokana na mazingira ambayo mwanamke wake ameyafanya.
Naam.
Kwa hiyo wewe Tamara utakapokuja geto kwangu mimi mara ya kwanza utakaponiambia Munibu mimi sipendi, unakunja nguo unaweka kwenye drawer, unasafisha safisha unaondoka. Mara ya pili, ya tatu ukuti vile.
Yes, Jakata.
Ya tatu ukuti vile kwa sababu wewe tayari sasa ukitena ukiniambia Munibu unakuja, kuna deki hata nikuta sahani mbovu apendi. Ushaelewa, sipendi kumkera pia.
Yes, 100%. Sijakataa. Sijakataa mbuno, una get. But kuna hiyo distinction kati. Kuna vitu zingine as your girlfriend definitely nitakuambia ama nitakueleza, or even I'll do na wewe ushikanishe from it.
Sawa.
Because sometimes unajua kuna wale wenye they don't talk, they'll show you. You know.
Ehe.
Aya, let me give an example. You're my man, for example, si ndio?
Ehe. Yeah.
I come to your place every single time there's shoes on the door.
Eh.
Unaona, like huja arrange viatu zako vizuri kwa mlango.
Eh. Sawa, sawa.
I come the first time. When I come the first time, utanipata tu randomly nimechukua hizo viatu nikaziarrange vizuri. Then I come the second time. You get? I come the second time nipate the same same shoes umeziweka kwa mlango penye unataka kuziweka, si ndio?
Eh.
Nizichukue niziarrange vizuri. The third time when I come nitapata hizo viatu zime arrangiwa vizuri.
Eh.
And from then hata mwenyewe utajua ukiingia kwa nyumba, when you put in your shoes, either uziweke kwa shoe rack ama uziweke vyema, si ndio?
Vema tu vizuri. Yeah, yeah.
Kuna hiyo bit sijakataa, because as a girlfriend, number one, unajua kuna two sides of it.
That is the yeah.
There are those who date for marriage, una get? Like kuna date tu mdem na ile prospect ya huyu ndo anaenda kuwa wife, unajua?
Yeah.
Kuna wale they date for a good time.
Hata wife mwenyewe anajua kabisa.
Yeah.
Hata wife mwenyewe anajua kwamba mimi nataka huyu ndo awe husband wangu. Utakuta na matendo, that's why I asked you before. Huyu mwanamke tunapokuwa tuna date itaishia wapi?
It depends.
Wewe unavyoifungua soda, hapo watu wanafungua soda anakunywa pafu mbili anamwaga.
Naweza kuwa nimeingia hapo na intention ya marriage, una get?
Ehe.
But with time, the more I get to learn you, I'm just like, I thought you would be a good partner for marriage for me, but then I'm starting to see signs that tukikaa na wewe tunaweza one hapo ndani ama things are like this.
Inavurugika. Ehe. Yeah. Sasa tuchukulie perception ya mwanamke ambaye anaenda kudate na mwanaume kwa lengo la kuoana na kuoa.
Now, aya, sijakata.
Huyu atatenda matendo gani?
Kwanza tuanzie hapo. Number one, if you date a man for more than 6 months and this man has not proposed for you to be the girlfriend, toka hapo. Less than 6 months, wewe unaenda kwa mwanaume wa wenyewe, wallahi billahi.
Ah, nakuelewa, nakuelewa.
6 months, ati wewe uko 6, 1 year, 1 year, ati I am just dating nani?
Unajua nafurahi kwa nini? Nafurahi kwa sababu leo umesema ni wallahi billahi. Yaani hii kitu kwa kichwa chako.
Yeah. I was like, 1 year, mtu anakuuliza, so what are you and Muna?
Kwa kichwa chako na moyo wako.
We are just seeing each other. And then uko hapo unaenda kuosha vyombo hata una adabu. I was like, 6 months. 6 months by month 6, huyu mtu anapaswa kuwa amejua kama anataka kumove forward na wewe or not. Intentions clear all the way.
Nakuelewa.
Before that, unafanya nini ukifulia mtu manguo? Ati juu unataka kujipendekeza. Me, I'm like this, eh? If I am your girlfriend, for example, girlfriend duties on my side, what should be girlfriend duties, you know? Number one thing, of course, would be maintaining myself for you, of course. Do I get? Kwa sababu at the end of the day, for example, I'm like, if I was your girlfriend when I was making my nails, if I was your girlfriend when I was looking a certain way, because unajua, we know that men are visual creatures. Unajua, before tukuwa attracted to tabia, unakuwa attracted to someone as they are physically. I'm like, at that point, of course, juu pia mi sitaki kutolewa bonga points ama kushushiwa bonga points, I do that. I have to maintain myself for you, you know.
Sawa. Sawa, sawa.
If you met me when I was like a lingerie babe, then that is how it's going to be.
Yeah. Yeah.
But kama ni meet nikiwa mdemo wa sweatpants and all that, that is also how it's going to be. Unajua, it's quite, oh, you met me this way, And then now, because unajua kuna wale most chicks, once you get into the girlfriend zone officially, unakuwa comfortable because so this is my man's.
Mabibi na mabwana, hatimaye ametupa majibu.
You get?
Ametupatia majibu.
No, no, no.
Majibu mazuri kabisa. Ametolea mfano wa yeye. Sasa yeye kama unakutana naye, yeye ni mtu wa kupendeza. Ni mtu wa kutengeneza kucha vizuri. Hata akija kuwa huko, maana lazima wewe ujue namna ya kumfanya yule mwanamke apendeze, atengeneze kucha and all stuff.
Yeah. Yeah.
Kama umekutana naye hajui kufua vyombo, kuosha vyombo, maana yake ndio hivyo mtaishi.
If
Kama umekutana naye akuoshei nguo, ndio hivyo ataishi.
100%. No, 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 no.
Usitegemee changes bro.
No, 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 no. But you improve.
Listen to me.
There are changes. Let me tell you something, Muna. There are changes because you know why am I saying this? Eh? Because obviously once you graduate, usijipatie kimbelembele ukuje. Let me tell you what.
That is not kimbelembele.
Let me tell you why, Muna. And let me tell you why.
Huo ni mfumo na kodi hizo mimi nakupa Tamara. Hizo ni kodi.
No, let me tell you. A friend of mine.
Mimi mwanaume ujue.
Naelewa, lakini a friend of mine, let me tell you this, eh? Na wasichana, wanawake, wasichana mjichune masikio, ha? Hapa, you know. A friend of mine alikuwa amejipatia the same same kimbelembele, you know. So I come to your place, you know, because I like you or I love you, you know. And obviously kama nikikuja kwako as my man, for example, I'm going to sleep there, you know.
Yes.
And I'm not going, we are going to cook, for example. So I won't cook and then ati nioshe zile vyombo zenye tumetumia niache zenye zilikuwa kwa sink, you know.
Utosha vyote.
Sometimes I ask me, I assess, let me tell you. Nikiona hizi vyombo zilikuwa na other company, I will not wash them.
Unaona huyu?
Uko umeita Wairimu na sijui June na nani, mmekunywa na wao jana, alafu juu au ni tushungwas ama extras ama madeputy, they don't wash, they leave there for me to come and wash for you.
Huyu mchana bila. Eh?
If you're my husband, eh? Once you are married, kwa sababu ndakuwa hapo akina no, kwa sababu akina June wakikuja hapo nitaona.
Usisubiri mpaka kuwa husband wewe. Nakupa kodi bibi wewe.
Mimi sitaki. Mwenye atakuja kunioa ajue hivyo ndivyo venye kuko. I am not coming to wash utensils at your place if I am not your woman.
Unaleta kiburi. Unaleta kiburi.
You know.
Unaleta kiburi.
Hivyo ndio venye kuko. Unajua? Kwa sababu nasema nini? Wewe umekuja, umeenda kutandika kitanda, kumbe kitanda chenyewe, manguo ziko kwa floor kwa sababu zilikuwa zinatumika jana na nani? Some other woman, you know. Because when you're in the girlfriend boyfriend zone number 1, 100%, you're not staying with that boyfriend. Now get?
Sawa.
You're not staying with that man. So if you are not staying with that man, then it means you're not supposed to be doing some things. Una get? You're not supposed to overdo your mandate. Una get?
Sawa.
Haupaswi kuwa in a place where unafanya duties zenye si zako. You know?
Sawa.
You, what you want to do, if you're a girlfriend, be that baby girl. Of course, my work is to emotionally support you. Una get? If you're going through shit, if you're going through what I'll do. Una get? My work is to make sure that obviously also you look good. Una get?
How will I look good while you're not washing my clothes?
No, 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 no. Aish. Wait, Joshua.
How will I look good while you're not passing my clothes?
I will show you where ndakuintroduce kwa mama wa kufua.
You're not ironing them. Huh?
Ndakuintroduce kwa mama wa kufua.
Huyu ni binti mimi namwacha hapo hapo.
Eh?
Listen to me by the way, mimi ni mwanaume, ushaelewa? Mimi ni mwanaume ambaye naenda kumchukua wewe mwanamke.
No.
Wewe mwanamke wewe ambaye mimi naenda kukuchukua, usipo act vema kipindi hiki, basi huwezi kuwa mwanamke wangu bora kipindi kijacho.
Ah.
First of all, you have to be a very very good listener to me.
Yes, that a girlfriend can do.
Listen to me.
Uh-huh.
A girlfriend that can she can do that.
Yeah.
But kama anaweza kufanya hivyo, manake na yeye pia anatakiwa ajiongeze. Wewe ukiwa listener kwangu mimi, yale ninayoeleza mimi unanielewa, unaelewa.
Mm-hmm.
Manake that will be a good thing, kwa sababu unajua huyu ni mwanamke bora kesho.
Mm-hmm.
Mwanamke bora kesho kutwa. Mwanamke wangu ambaye atanisikiliza, ataniheshimu. Lakini pia nikija kugundua kwamba ni mwanamke ambaye ananisikiliza, ananiheshimu, lakini ni mvivu.
Mm-hmm.
Wewe unafikiri nitakupa hicho kipaumbele?
It depends.
Listen to me very careful.
Kama unanipenda.
Wako wanawake wawili hapa.
Uh-huh.
Yuko Ashura, yuko Maimuna, au yuko Ashura, yuko na Bitamara.
Mm-hmm.
Hawa wanawake wakiact vizuri, wakiact tofauti, lazima kuna kitu mimi nitakiangalia kutoka kwao. Kama ni mwanaume ambaye nitachagua mwanamke, sio kama ni mwanaume ambaye nitachagua girlfriend.
Mm-hmm.
Hapo tutakuwa tumepita kwenye hiyo stage.
Mm-hmm.
Listen to me.
No.
Mwanaume yeyote anapenda mwanamke mzuri. Mwanaume yeyote anapenda mwanamke ambaye akitembea naye sehemu watu kidogo, sio watu washtuki, bali asionekane mzembe, asionekane ametembea na boga au na maembe.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ushaelewa? Lakini mwanaume huyu huyu ambaye anatamani akitembea sehemu aonekane yes, mwamba na pisi kali iliyonyoka.
Uh-huh. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mwanaume huyu huyu kwenye swala la kuoa, swala la kuoa sisi tunaambiwa bora ukosee kujenga msingi wa nyumba.
Mm-hmm.
Yaani ile foundation ya nyumba ukosee vibaya, utaibomoa, utaanza upya. Sio kukosea mwanamke wa kuoa.
Sasa mwanamke wa kuoa, mimi siwezi kuoa mwanamke mvivu. Siwezi kuoa mwanamke ambaye ananionyesha mifano mibaya.
Utajuaje? Unajua ukiwa girlfriend lazima keep up, keep up.
Nitajua kwa sababu ndo huu uchumba sasa. That is the meaning of courtship. Ushaelewa? Tupo hapa kwa ajili ya kujua, kwa ajili ya kuona, kwa ajili ya kufuatilia. Hata wewe Tamara, ukisha wewe mwenyewe umesema mimi naweza nikajiingiza kwenye mahusiano nikiona mambo yameenda pangala pangala, siwezi kuoana na huyu mtu.
Yeah, but yeah.
Hayo pangala pangala ni manini?
Ina depend.
Habits even. Wewe utakavyoniona mimi nina ulevi, ni mtu ambaye anatumia hela ovyo, utaridhika vipi na mimi? Nakujibu vibaya. Wakati ulikuja kwangu kwa intention ya kuolewa, hapo utabadilika. Mimi nitakavyokuja kwa kweli, nitakavyo huyu msichana ni mzuri by the way. Ana kila sifa. Mimi nataka nimuoe msichana. Nitakapokuchukua kesho kesho kutwa umekuja kwangu, asubuhi imefika, umepika chai, umeacha mavyombo machafu pale, umeondoka. Wewe univutii kwa hilo, ni mchafu, utaona ni mchafu.
Si ni kwako. Wewe safisha kwako, mimi nikasafishe kwangu.
Sasa mimi nakuoaje? Mpaka nimeclick umesikia?
You know.
Wewe mimi nakuoaje? Yaani sikuoa automatic wewe.
Ah, Mroshwai.
Toka bwana.
Hawezi jua. Na naona tumeuza huku nje.
Ah ah. Toka bwana.
What are the girlfriend, what girlfriend duties, wifely duties? Okay, on my side naona mostly the hiyo gap si kubwa, because most of the wifely duties are also the girlfriend duties.
Yeah.
The only big difference there is the title, number one.
Title?
Yes, the title and also what comes with the title.
Yes. Na nikuulize kitu kimoja Tamara, samahani.
You know, because
Wewe unadhani effort kubwa anatakiwa aitumie nani anatakiwa atumie effort kubwa? Mchumba au mwana wife?
What if I put up for you, put effort.
Ah, effort ya maana. Effort ya maana.
Oh.
Effort ya maana mara ya kwanza itakiwa ionyeshe huyu kijana, mchumba wako kijana.
Uh-huh.
Aonyeshe kweli naweza wewe utaamini kweli wataweza kumudu maisha.
Mm-hmm.
Kama ni usamaria wema, effort pale inatakiwa usamaria uonekane. Listen to me. Yaani vitu vinakuwa vinaharibika mapema kama mtu aonyeshi effort.
Uh-huh. Mm-hmm.
Kwa mfano, you assuming like Muna anaenda kunioa. Kwa mfano, Muna anaenda kunioa, mimi have to show you the effort, real effort.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwamba kwanza kama nina tabia ukiburi nitakiwa nifute kabisa kabisa.
Mm-hmm.
Yaani it's like I have to be quiet all the time.
Mm-hmm.
Kwamba Muna, can you please help me this? Okay babe, I will help you this, but not now.
Mm-hmm.
Maybe next week, cause now sina hichi kitu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
You know, hata kama nilikuwa sina tabia, yani nina tabia ya ubahili hapo, maana yake tutajifanya tutajitutumua hiyo next week nikusaidie. Muna, please can we go out for this, this and this?
Mm-hmm.
Sina tabia kutoka nje. I have to do that effort kwenda kule nje.
No. Mm-hmm.
Kisha unatoa Tamara anapenda kuna namna anapenda mazingira mwanaume wake awe smart na I have to show the effort ili tu nikuletee kwenye mazingira kwamba huyu ndo mume wangu.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Even me, wewe, mimi nikishajua kwamba wewe ni mwanamke wangu, wewe you have to show me the effort.
Mm-hmm.
Yaani mpaka mimi nakuchukua napata nafasi, napata nguvu ya kusema huyu nampeleka kwa baba na mama, akakaa hata wiki moja.
Mm-hmm.
Wewe mwanamke nitakiwa unionyeshe kweli nguvu mimi.
Yeah.
Listen to me.
50-50.
Sio mimi nishaona ile mwanamke livivu hili, ile mwanamke lichafu.
Mm-hmm.
Nilipeleke kwa mamangu na babangu. Haya, haya na kwa mama na kwa baba nikikupeleka kabla sijakuoa.
Huko itaosha vyombo ndio nisafishe CV.
Kwa nini uoshe vyombo kuona?
Huko najua, huko
CV ya? Sasa CV ukienda kutengeneza kule, CV ukienda kumbe nishajua.
najua Mnashwai ana wanawake watano. Huh?
Wewe unataka kuleta masuala ya wivu hapa.
Si wivu, I'm just saying.
Wewe CV ukienda kuionyesha nyumbani kwetu, alafu kwangu mimi huna hiyo CV. Trust me, wewe huwezi kumtembea, huwezi kupita.
No, Muna, you know, CV kwako niko na, I'll take care of you, you know, and all that. The only instance when nakuja kwako Muna Shwai, na niseme ati nakufulia nguo, eh?
Safi.
Ati nakuja sijui nikuoshe nyumba, eh? Ni kama we ni mgonjwa.
Mama, fua nguo.
Na ni hiyo tu. Ni kama mimi mwenyewe zangu sifuliwi, mbona nifue?
Chukua hizi. Chukua hizi mama za ndani, fua nguo.
Mwenyewe zangu sizifui, mbona ni hakuna, hakuna.
Fua nguo. Na ukiniambia mimi wewe nguo zako pia uzifui, basi wewe mchafu.
Ai.
Yaani kama nguo zako mwenyewe
Ai, no. Na si unalipa mtu creating employment opportunities.
Creating employment opportunities wapi bana? Maana mwisho wa siku mimi nikiwa nashindwa ku afford kwa huyu kumemploy mtu, wote ndani hakutafuliwa.
Mimi I will stand in, I will pay for the nguo.
Njoo kwangu mama, trust me, fua nguo, pika chakula tule, fua, osha nyumba, osha nyumba, tandika kitanda tunacholalia.
Kupika si shida. Kwa sababu pia mimi nakula. Hiyo nao ndafanya.
Osha zile bed sheet.
Hey.
Osha zile bed sheet. Osha zile.
Hey.
Zifue, si kuziosha kuzifua. Nachanganyaga mambo. Zifue vizuri zile.
Uh-huh.
Tandika vizuri. Unajua kuna dada mmoja, namkumbuka yule dada.
No.
Na ashaolewa sasa na yule brother.
Uh-huh.
Tulikuwa tunakaa ghetto na rafiki yangu mmoja aitwa Frank.
Uh-huh. Mm-hmm.
Frank alikuwa tulikuwa tunaishi naye kwenye ghetto lile moja.
No.
Weekend tunamwambia yuko wapi shemeji? Aje. Tulikuwa tuna hamu na yule shemeji kumuona. Listen to me, why?
Imagine.
Wife.
Yule shemeji kwanza alikuwa anadamka weekend saa 1:30 saa 2. Siku ya Jumamosi anafika pale.
No.
Anadeki. Ushaelewa eh? Anadeki nyumba, yani anafua nyumba vizuri, anaosha nyumba vizuri, sio kuifua, anaosha nyumba vizuri. Anachukua nguo za Frank anaenda kuzifua, anaenda sokoni. Sokoni anavyoenda, anaenda kuchukua viamsha kinywa, anaviweka jikoni, tunakula ile, yani weekend akifika yeye tunakula vizuri, nyumba inakuwa safi inanukia, anapiga ma fresh air pale safi. Chumbani kule sasa anaenda kutandika chumba kitanda vizuri kabisa, anaweka safi. Yaani akitoka Jumamosi ile, Jumapili anakaa pale Jumamosi, Jumapili akitoka jioni, Jumatano ndo nyumba inaanza kubadilika tena, inakuwa ya ajabu. Lakini Jumatatu inakuwa sawa, Jumanne inakuwa sawa, Jumatano nyumba inaanza kubadilika. Tukasema huyu ndo mwanamke, na kweli yule mwanamke kamuoa Frank. Yule mwanamke saizi ukienda kwa Frank pasafi muda wote.
Ni sawa tu. Congratulations Frank.
Wewe mwanamke ukitaka kuolewa, fanya nguvu, tumia nguvu kubwa sana.
Enda ufue nguo.
Tumia nguvu kubwa sana kumshawishi mume wako.
Na uoshe vyombo.
Sio tu kumshawishi kinafiki, bali itakiwa mshawishi kwa uhalisia. Osha vyombo, fua nguo, pika chakula, fua nguo, osha nyumba, mtoe mume wako out.
Hey.
Fanya vitu.
Hey, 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 I think that is all we're going to end the children today. Wife duties versus girlfriend duties. Where do they lie? What should you be doing as a girlfriend? Mi nasema hivi. We vaa vizuri, jitunze vizuri for your man. Of course, take care of your man emotionally, physically, satisfy your man. Hizo vitu zingine wachia mabibi kufua nguo na kunini, ama mtafute mama fua afue hizi nguo. Create employment opportunities.
Safi kabisa.
Anyway, we're going to be seeing you on the next episode.
Hautakuja kuwa bibi.
We're going to be seeing you on the next episode of The Chill Zone. Peace, love, and unity.
No, unamwambia hivi, hizo vingine uache bibi.
Adios.
Hautakuja kuwa bibi sasa wewe.
Ni wewe utakuwa hiyo bibi.
Utaishia tu kwa hivyo girlfriend na boyfriend.
Ah, kwa heri.
Bye bye.
Ah.